Kwa majina naitwa Yesaya Mwakifulefule. Mimi kwa sasa ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano, Public Relations Manager wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSSF, ambao makao yake makuu ni hapa Dodoma. Kwa historia yangu ya shule, kwa maana Jitegemee High School, mimi nilijiunga mwaka 98. Mimi nilichukua kozi ya HKL na nadhani ndio ilikuwa group ya kwanza kuanzisha ile kozi ya HKL, kwa sababu nilikosa HGL na mzee Masawe, Mungu amrehemu, kana akapambana ikaongezeka kozi ya HKL. Tulikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuanza na ile kozi, na nilimaliza pale mwaka 2000. Na nakumbuka nilisema nitashare picha na wewe utaona, I was one of the best students katika ile gwaride. Kwa mimi nakumbuka na rafiki yangu yuko CRDB ndio Matokeo Chikwindo, we were one of the best students. Tulikuwa wazuri sana kwenye kumark line. Na ule ukakamavu mpaka leo, yes, unaona jinsi nilivyo. Bado nazingatia mazoezi, japo si tena ya gwaride, lakini lengo ni kudumisha ule ukakamavu kwa sababu inasaidia kwenye kutunza afya, lakini pia hata kuwa sharp na kufanya decision kwa uhakika. Jitegemee kuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yetu wote ambao tumepitia pale shule. Wako ambao wako kwenye ajira kama mimi, wanafanya vizuri wengi zaidi. Wako vijana ambao wana vipaji, wamekuwa wafanyabiashara wakubwa, wana muziki wakubwa, wapo wana kipato kizuri tu. Wapo wafanyabiashara wa kawaida kabisa ambao wamepitia pale shuleni. Sasa kama walitangulia wasingewekeza ile shule, ina maana sisi tusingefanikiwa kama ambavyo tupo leo hii. Kwa hiyo la pili ni wapongeze wale ambao tayari wameshajitokeza, ambao hawana nafasi za kufanya maamuzi katika mataasisi kama ya kwenda kufanyia kuchangisha katika shule ya kwetu pale, lakini wameweza kujichangisha wao wenyewe. Lakini la tatu ni waombe na niwashauri watu ambao kwenye mataasisi ni wafanyakazi, si dhambi kutoa msaada kwa shule ya sekondari ambao sisi ndio imetutoa. Kama tunatoa misaada katika taasisi zingine na zingine na zingine, why not Jitegemee ambako sisi tuna, why not JITEUTE? Na ndio maana binafsi kila ninapopata nafasi huwa ninahakikisha ninafanya jambo pale shule.